Na mtazamaji, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, kampuni za maziwa nchini humo zimegeuza mashamba kuwa ya kisasa kupiga jeki utoaji maziwa ya kutosha. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Makampuni ya maziwa ya China yanaongeza uwekezaji katika mashamba makubwa ya kisasa ya maziwa, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kupata malighafi bora ya maziwa kwa ajili ya bidhaa mbalimbali za maziwa. Baadhi ya mashamba ya kisasa ya uzalishaji wa maziwa yamepitisha mbinu za ufugaji endelevu ambazo zinaweza kusaidia utunzaji wa mazingira na kuongeza ustahimilivu wa ugavi, kama vile kugeuza samadi ya ng'ombe kuwa mbolea ya kikaboni. Kinyesi cha ng'ombe ambacho kikikuwa kikisumbua sana wakulima, sasa kupangwa na kutumika kama mbolea ya mahindi ambaye hupandwa kama lishe ya ng'ombe. Katika maeneo yenye joto zaidi kusini mwa China, ambapo hali ya hewa mara nyingi huwa na athari mbaya kwa uzalishaji wa mazingira, mashamba mapya ya maziwa yaliyoanzishwa yamewekwa viyoyozi na mifumo mingine ya udhibiti wa hali ya hewa ili kuhakikisha mazingira mazuri kwa ng'ombe. Ikilinganishwa na miundo ya kawaida iliyo wazi, mabanda ya ng'ombe yana muundo unaofanana na handaki na mifumo yao ya teknolojia za kisasa kudhibiti hali joto inaweza kupunguza joto la chumba kwa nyuzi joto 5 hadi 6 na kuongeza uzalishaji wa maziwa kwa asilimia 10 hadi 20 kwa kila ng'ombe. Wataalamu wa sekta hiyo wanasema wazalishaji wa maziwa wa China sasa wanapata asilimia 40 ya maziwa kutoka kwenye mashamba yao, kutoka chini ya asilimia 5 mwaka 2008. Bei ya chini ya maziwa na kuboresha kwa vifaa pia kunachochea mauzo ya bidhaa za maziwa nchini China. Kutokana na kukabiliwa na kuongezeka kwa ushindani, kampuni kadhaa za maziwa za China zimechagua kupunguza bei ya bidhaa zao ili kusaidia mauzo. Na mbinu hiyo inaonekana kufanya kazi huku wafanyabiashara wa rejareja na maduka makubwa wakipitisha punguzo la bei kwa wateja wao. Kwenye jukwaa kuu la biashara ya mtandaoni Jingdong.com, mauzo ya bidhaa za maziwa yaliongezeka kwa zaidi ya asilimia 80 katika miezi mitano ya kwanza ya mwaka. Mbali na bei ya chini, miundo mbinu iliyoboreshwa ya vifaa usambazaji pia imesaidia kampuni za maziwa kusafirisha bidhaa zao kirahisi, haswa kwa chapa zisizojulikana sana. Kwa mfano, wakazi wa mji wa Hangzhou mkoani Zhejiang sasa wanaweza kupokea maziwa maalum yanayozalishwa kaskazini magharibi mwa mkoa wa Xinjiang katika siku iliyofuata baada ya kuagiza kupitia app ya simu ya mkononi. Takwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Januari hadi Aprili, uzalishaji wa maziwa nchini China ulifikia tani milioni 9.8, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5.3 kwa mwaka. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.